Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, tuna tabaruk kwa kuelezea tukio la Israa na Mi'raj, tukio ambalo kiuhalisia ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukio la aina yake. Muujiza ni jambo ambalo linakwenda kinyume na utaratibu wa kawaida uliozoeleka, jambo ambalo linatokea ambalo si kawaida kutokea tukio kama hilo kwa mtu wa kawaida. Na muujiza ni jambo ambalo linajiri kwa mtume au nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo litaitwa muujiza. Tukio la Israa na Mi'raj ni muujiza miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoonesha kwamba kweli yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo kupitia kisa hiki au simulizi hii, basi ndani yake tutajifunza mengi yanayoonesha kama kweli huyu alikuwa mtume, kwa kuwa ndani yake kazungumza mambo ambayo wakati huo yalikuwa hayajatokea, lakini sasa hivi yashatokea, na kadri siku zinavyoendelea yanazidi kujiri katika jamii, na mengine bado hayajatokea na yatakuja kutokea. Tukumbuke kuwa wakati hayo yanajiri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa ni mpigaji ramli. Mtume hakuwa akipiga ramli, lakini Mtume hakuwa na mashetani katika kichwa chake kwamba labda pengine wanamletea taarifa fulani fulani, lakini Mtume hakwenda university yoyote duniani tukajua kwamba labda haya anayoyazungumza kayasoma katika chuo fulani. Lakini kwa kuwa yeye ni mtume miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anashushiwa wahi na kupelekewa ufunuo, aliyazungumza hayo aliyoyazungumza, na katika aliyoyazungumza hakuna hata moja ambalo lilikuwa ni uongo. Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kulizungumzia hili yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani aliposema, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah kaanza na neno subhana. Watu wa tafsiri wanasema neno hili ni miongoni mwa maneno yanayotumika katika mshangao, katika hali ya mshangao. Ni katika siyaghu taajjub, matamshi yanayotumika kustaajabu kitu, hasa pale inapotokea kitu hicho Ni jambo zito, halijazoeleka katika jamii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza mazungumzo yake kwa kusema subhana, ametakasika. Nani? Alladhi asra bi'abdihi, yule ambaye kamsafirisha mja wake usiku. Tena usiku wenyewe lailan, ni katika kipande kidogo cha usiku, sio usiku mzima, kuonesha kwamba taarifa anayotaka kuielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala huko mbele ni nzito, haikubaliki kwa haraka haraka kwa binadamu waliokuwepo zama zile, binadamu wa kawaida. Na hata hivi tunavyozungumza huwezi ukakubali kwa haraka haraka, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo, yeye ndiye anayesimulia taarifa hizi, na pengine hakumwachia mwanadamu awe mtume au kiumbe mwingine yeyote aisimulie hii taarifa, kaanza kuisimulia yeye mwenyewe, ili hata anapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea, basi awe anajalizia au kufafanua zaidi kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kaanza kukizungumzia mwenyewe, ili isionekane ni ajabu sana. Wanawachuoni wanasema Mwenyezi Mungu kusema asra, neno hili linatosheleza na kuthibitisha kwamba safari yenyewe hii ilikuwa ni usiku. Mwendo wa usiku hutumika neno Isra, kumpeleka mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tendo hilo likifanyika usiku linaitwa Isra. Lakini katika hali ya kuonesha kwamba si usiku mzima, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema lailan mbele, yani sehemu ndogo ya usiku. Lakini pia wapo wanaosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupelekwa katika kiwiliwili, katika hali ya kuwa yuko macho mwili wake mzima mzima, bali ilikuwa ni roho yake. Maana yake matukio hayo yamejiri usingizini katika ndoto. Lakini wanachuoni wanasema hapana, ingekuwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetumia hili neno subhanalladhi asra. Kitendo cha kutumia neno hili subhana, maana yake kinaonyesha kwamba hilo tendo la huko mbele watu kweli watalistaajabu kwamba inawezekanaje mtu kupelekwa kwa kiwiliwili chake mpaka sehemu ya mbali hilo na kurudi ndani ya muda mfupi. Lakini pia mbele limetumika neno abdu, asra biabdihi. Neno abdu hapa linaonyesha kwamba kumbe aliyepelekwa huko kapelekwa mwili mzima na si roho yake kama ambavyo baadhi ya watu wanavyodai. Asra biabdihi laila, amempeleka mja wake katika sehemu ya usiku, minal masjidil haram, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti mtukufu wa mbali kabisa uliopo Palestina. Msikiti huo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi barakna haulahu, msikiti ambao tumeubariki pembezoni mwake. Al-Imamu Mujahid alipotafsiri neno hili ibara hii barakna haulahu, msikiti ambao tumeubariki pembezoni mwake. Allah anasema kwamba msikiti huo tumeubariki pembezoni mwake, anasema umebarikiwa kwa mabustani na miti mizuri mizuri yenye kupendeza, lakini pia na mashamba yenye rutba, ardhi yenye rutba na matunda mengi. Lakini pia sehemu hii ni mahbitul anbiya, sehemu ambayo mitume wengi wamefika pale. Lakini pia wanasema kwamba siku ya Kiyama watu watakusanywa katika eneo lile watakapofufuliwa. Ile ndiyo sehemu ambayo watu watakusanywa, na baraka nyinginezo mbalimbali ambazo muda hautoshi kuzizungumzia. Linuriyahu min ayatina, lengo Ni kumuonesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baadhi tu ya dalili zetu za kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kweli yupo na yeye ndiye mwenye uwezo. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia, yani anasikia sana. Albasir, lakini pia ni msikivu, ni mwenye kuona sana. Wanasema wanachuoni, tendo hili la kumalizika aya hii kwa maelezo haya kwamba Mwenyezi Mungu yeye husikia sana, ni msikivu sana, na yeye anaona sana, kwa maana ya kwamba katika ile safari na katika mazingira mengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atalazimika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutokana na hilo asiwe na wasiwasi pale atakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni msikivu mno, atamsikia vizuri tu na atamjibu. Lakini kwa kuwa mtume baada ya kurejea na kukutana na maadui zake katika kipindi hicho, atawaeleza yale aliyoyaona kule yaliyojiri, watamkataa, na katika hali hiyo watamfanyia hila mbalimbali, pengine hata kutaka kufikia kumdhuru. Basi asiwe na wasiwasi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir, yeye anaona kupita maelezo. Kwa hivyo ataweza kumlinda na kumhami kutokana na vitimbi vya maadui. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa kisa kupitia kitabu chetu hiki cha Hashia cha Imam Al-Arif Billahi Abil Barakat Sayyid Ahmad Ad-Dardir ala qissati al-Mi'raj, yeye katika hashia yake huyu mwanachuoni anasema bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hijri, wakati mtume alipokuwa kalala katika hijri. Hijri ni kikuta ambacho kipo nusu duara, nusu round, kipo pembezoni mwa Al-Kaaba. Kiukuta hicho kina urefu wa kwenda juu takriban mita 1 au mita 1 na kidogo. Mtume wakati anapelekwa kwenda Israa na Mi'raj alilala na kuegemea katika kikuta hicho. Mtume alipokuwepo hapo alilala baina ya watu wawili. Kuna watu wawili ambao walikuwa pembezoni mwake, alijilaza pale. Idh ghafla atahu Jibrilun wa Mikail, akajiwa na malaika wawili, wa kwanza ni Mikail na wa pili ni Jibril, na hawa ni miongoni mwa malaika wanne ambao ni watukufu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaelezea katika hadithi mbalimbali, lakini pia imenukuliwa maelezo kutoka kwa mmoja kati ya masahaba, anasema kama nitakoseni Qatada, anasema Mwenyezi Mungu amejalia, amechuja na kuteua baadhi ya vitu kuvifanya kuwa bora kuliko vingine. Katika wanadamu kateua mitume kuwa ndio viumbe bora, na katika malaika ameteua wale malaika wanne ndio malaika bora. Sasa miongoni mwa malaika wanne hao mmoja wapo ni huyu Jibril na Mikail. Walimjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ma'ahuma malakun akhar, wakiwa pamoja na malaika mwingine watatu. Fahtamaluhu, wakambeba Mtume Muhammad hatta ja'u bihi Zamzam, mpaka wakaenda naye mpaka kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Fastalaquhu, wakamlaza pale, ala dhahrihi, wakamlaza chali, yani Mtume kalala kwa mgongo wake, wakamlaza kwa mgongo wake. Fatawallahu minhum Jibril, aliyekuwa kiongozi wao kati ya wale malaika watatu ni Jibril. Katika mapokezi mengine wanasema kwamba walimlaza juu ya dari ya nyumba. Fanazala Jibril, Jibril akashuka, fashaqqa min thaghrati nahrihi, akampasua kuanzia kwenye hichi kijishimo kilichopo chini ya shingo kuelekea chini ya kifua chake, ila asfala batnihi, mpaka chini ya tumbo lake. Thumma qala Jibril, Jibril akamwambia Mikail, itini bitastin mimma, naomba uniletee chombo chenye maji ya Zamzam ili niweze kuutaharisha moyo wake na ili niweze kukikunjua kifua chake. Kisha baada ya hapo wakatoa kipande cha moyo wake, wakautoa moyo wake. Faghasalahu thalatha marrat, wakauosha mara tatu. Kisha wanazaa ma kana bihi min adha, wakaondoa sehemu ya vilivyomo katika moyo huo, miongoni mwavyo ni vile vinavyosababisha maudhi, yani hasira zinazotokana na maudhi, wakazitoa. Wakhtalafa ilayhi Mikail bithalathi wasatin mimma, Mikail alirejea takriban mara tatu kuleta maji ya Zamzam kwenye chombo, kwenye vyombo vitatu tofauti. Kisha baada ya hapo akaja na chombo kingine cha dhahabu ambacho kilijazwa hekima na iman. Kisha akammiminia katika kifua chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akamjaza upole na uvumilivu na elimu na yaqeen na Uislamu thabit. Kisha baada ya hapo Jibril akambana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupasua kifua chake, wakatanua, wakatoa moyo, wakaufanyia hayo tuliyoyaeleza. Kisha baada ya hapo moyo ukarejeshwa sehemu yake. Kisha baada ya hapo Jibril akabana sehemu ile ambayo ilikuwa imetanuliwa kwa ajili ya kuutoa moyo, akaibana, akazikutanisha kama kawaida, akabana, na hiyo ikawa ndiyo kama vile mshono wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada ya hapo akanyanyuka akiwa mzima. Kisha baada ya hapo khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwa, Jibril akampiga muhuri nyuma ya mgongo wake, baina ya bega hili na bega hili, muhuri maalum wa kuonesha kwamba wewe Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Kisha akaletewa Buraq. Kabla ya kuletewa Buraq huyu, kuelezea huyu Buraq sifa zake ni zipi, hapa kuna mafundisho ambayo yanapatikana. Miongoni mwa mafundisho yanayopatikana hapa ni kwamba Mtume alikuwa akitabiri kivitendo kwamba umma huu wa zama za mwisho, umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma ambao utakuja kukumbwa na maradhi ambayo hayatakuwa na tiba nyingine zaidi ya kufanyiwa operation. Hii ni moja kati ya funzo ambalo tunalipata kupitia hichi kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alifanyiwa hili mara hii ilikuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza alifanyiwa alipofikia umri wa miaka 6, alipokuwa akicheza pamoja na wenzake. Alikuwa akilelewa na mama mmoja akiitwa Halimatu Saadia. Alijiwa na malaika wakamfanyia tukio kama hili, wakamchukua, wakampasua, wakatoa moyo wake, wakausafisha na maji ya Zamzam, kisha wakaondoa uchafu uliopo katika moyo huo, yani uchafu unaosababisha mtu akiudhiwa kukasirika na kuchukua maamuzi yasiyofaa, kama ambavyo yanavyojiri kwenye jamii matukio ya watu mbalimbali. Tukio hili akaja akafanyiwa tena hapa alipofikia umri huu wa miaka 40, na wakati tayari kashapewa utume, anakutana na tukio tena kama hili, na malaika wale wale wanamfanyia tena hivi kwa mara nyingine.
Lakini faida nyingine tunayofundishwa hapa ni kwamba Mtume alikuwa anaandaliwa namna ya kuja kukabiliana na maadui zake na action atakazokuja kuzichukua baada ya kuudhiwa, ili aweze kuja kuthibitisha utume wake. Inahitajika uvumilivu. Kwa hivyo ni lazima aandaliwe ili aweze kuja kudili na jamii na hatimaye lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa utume liweze kukamilika. Lakini miongoni mwa vitu pia tunavyojifunza hapa ni kwamba yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo wa kwanza kufanyiwa operation, na yeye operation yake haikufanywa na wanadamu, imefanywa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena wale malaika bora kuliko wengine. Lakini kingine tunachojifunza hapa ni kwamba Mtume Muhammad kafanyiwa operation maalumu ambayo haikuhitajika nyuzi kutoka kiwanda fulani za kitabibu kuja kumshona, bali kashonwa na malaika. Ushonaji wake ni kuchukua kipande cha kulia na cha kushoto na kukibana, na muda huo huo tayari damu ikawa imefunga, na muda huo huo tayari akawa amepona na amesimama. Na hii tunajifunza kwamba Mtume alikuwa anatabiri kwamba katika umma wake watu watakuja kugundua teknolojia ya kitabibu ambayo itawafanya watu baada ya kufanyiwa operation basi waweze kupona kwa haraka na kuendelea na majukumu yao ya kawaida. Ni mengi ambayo tunajifunza kupitia tukio hili la Mtume kupasuliwa na hatimaye kubanwa kifua chake, kurudishwa kama kawaida na kuendelea na safari. Lakini tutosheke na hayo tuliyoyaeleza. Lakini baada ya hapo akaletewa Buraq. Buraq huyu ni mnyama maalum ambaye ameletwa kutoka peponi, na Buraq huyu alikuwa akitumiwa na mitume mbalimbali, miongoni mwao ni Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hapa aliletwa tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ametandikwa vizuri, akiwa amevishwa lijam, kamba maalum kama wanazofungiwa wanyama wengine kama vile punda au farasi pale wanapotumika kwa ajili ya safari. Na huyu naye alikuwa ameandaliwa vizuri. Mnyama huyu ni mweupe. Mnyama huyu sifa yake ni mrefu zaidi kuliko punda, lakini ni mfupi kidogo kuliko nyumbu. Miongoni mwa maajabu ya mnyama huyu ni kwamba huweka kwato yake pale linapoishia jicho lake, yaani akitazama sehemu pale linapofika jicho lake, akinyanyuka ndiyo sehemu anayokwenda kuweka miguu yake. Yaani ikiwa ni hapa na Tunduma kwa mfano, ana uwezo wa kutazama hapa na Tunduma, basi akinyanyuka mguu wake wa kwanza anaweka Tunduma. Lakini miongoni mwa maajabu yake mnyama huyu, akifika sehemu ya mlima, sehemu yenye muinuko, basi mikono yake ya mbele au miguu yake ya mbele inakuwa mifupi kuliko miguu yake ya nyuma. Na akifika sehemu ambayo kuna mteremko, miguu yake ya nyuma automatically inakuwa mifupi, halafu ile miguu ya mbele au mikono ya mbele inakuwa mirefu zaidi. Lengo ni nini? Lengo ni kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asijihisi kero na asipate tabu na adha katika ile safari, asipate kurupushani ya aina yeyote. Na hapa tunafundishwa ya kuwa wanadamu walikuwa wanatabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watakuja kufikia mahala watagundua teknolojia ya kuweza kutengeneza vifaa vya usafiri ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kusafiri umbali mrefu kwa muda mfupi, kama alivyokuwa akifanya huyu Buraq. Pale anapoishia macho yake ndipo anapoenda kuweka kwato yake. Lakini vile vile tulikuwa tukifundishwa kwamba hapa kupitia tukio hili kwamba wanadamu watakuja kugundua vifaa vya usafiri ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kuweza kunyanyuka sehemu ya mbele Na vinapofika kwenye sehemu ya mteremko na kunyanyuka sehemu ya nyuma na kule mbele kuwa kufupi wanapofika kwenye sehemu ya mlima, ili huyo muhusika ambaye yupo juu ya kipando hicho asijikute anapata tabu ya kuinama kila wakati kutokana na miinuko ile na mabonde yale. Na sijui, sina uhakika kwamba tayari mpaka sasa zipo gari hizo ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa namna hiyo. Tukifika kwenye mteremko mkali, basi mbele kunakuwa juu zaidi, huku nyuma kunakuwa kufupi. Tukifika kwenye mlima, juu kunakuwa kufupi, mbele kunakuwa kufupi, nyuma kunakuwa kurefu. Sina hakika kama tushafikia kwenye teknolojia hiyo, lakini kama imefikiwa basi hilo si ajabu, kwa sababu tayari limejiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisafiri na huyu Buraq. Naam, mnyama huyu wanasema alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kumbeba, kwanza aliruka akarudi nyuma miguu kadhaa. Jibril akamwita akamwambia, ala tastahyi ya Buraq, hivi wewe hujisikii haya? Fa wallahi, nakuapia kwa jina la Allah, ma rakibaka khalqun au ma rakibaki khalqun akramu ala Allahi minhu, hajawahi kukupanda kiumbe yeyote ambaye ni mtukufu na ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yanasemwa na Jibril kumwambia yule Buraq. Buraq baada ya kuambiwa maneno yale akajisikia haya, akamsogelea Mtume hatta raqada araqan, mpaka akabubujika jasho. Akamsogelea Mtume, kisha baada ya pale akapiga magoti chini yeye mwenyewe, usawa ambao Mtume ana uwezo wa kupitisha mguu wake na kupanda bila ya kupata tabu. Mtume akapanda juu ya mnyama yule. Sa'id ibn al-Musayyab anasema, wa hiya dabbatu Ibrahim, huyu ni mnyama ambaye alikuwa akipandwa Nabiullah Ibrahim, allati kana yarkabu alaiha lilbaiti alharam. Nabii Ibrahim alikuwa akimtumia huyu kwenda katika msikiti wa Makka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada katika msikiti ule. Fantalaqa bihi Jibril, Jibril akaenda naye akiwa yupo kuliani mwake, Jibril yupo kuliani mwa Mtume na Mikail akiwa kushoto. Mtume yupo juu ya mnyama yule Buraq na hawa malaika wapo kuliani na kushoto mwa Mtume. Wao hawajapanda kipando chochote, kwa kuwa malaika wao hawahitaji kipando cha aina yeyote ile katika kusafiri kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ibn Saadi yeye anasema kwamba aliyekuwa ameshika kamba ya yule Buraq alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wa bizimam al-Buraq, aliyekuwa amemshika yule Buraq ni Jibril na aliyekuwa ameshika kamba ya yule Buraq ni Mikail. Wakaenda mpaka wakafika sehemu ambayo kuna mitende mingi. Jibril akamwambia Mtume Muhammad, shuka hapa ili uswali. Mtume akashuka akaswali, kisha baada ya hapo akapanda juu ya Buraq. Jibril akamuuliza Mtume, unajua sehemu hii ambayo wewe umeshuka ukaswali, sehemu hii ni sehemu gani? Mtume akasema, mimi siifahamu sehemu hii. Akamwambia, umeswalia sehemu inayoitwa Taiba wa ilaiha almuhajira. Sehemu hii watu watakuja kuhamia wakiongozwa na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja sehemu hii, na sehemu hii ndiyo ambayo Mtume kweli alikuja kuhamia. Sehemu hii ni sehemu ya Madina. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi yadau hafirahu haithu adraka tarfahu. Buraq akaondoka na Mtume Muhammad katika utaratibu ule ule, akiweka kwato yake pale linapoishia jicho lake. Jibril akamwambia, Baada ya kufika sehemu fulani tena shuka hapa ili uswali. Mtume akashuka akaswali, kisha akapanda juu ya Buraq, kisha Jibril akamuuliza Mtume, unajua uliposwali kwa mara ya pili? Mtume akamwambia hapana. Akamwambia umeswalia sehemu inayoitwa Madian. Sehemu hii ya Madian ni sehemu ambayo kulikuwa na mti wa Musa alayhi salatu wassalam. Buraq yule akiondoka akiendelea na safari yake akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakafika sehemu, Jibril akamwamrisha Muhammad tena kwa mara nyingine, shuka hapa usali. Mtume akashuka akaswali, kisha akarudi juu ya Buraq. Wakiondoka, Jibril akamuuliza Mtume, unajua uliposwalia? Akamwambia sipajui. Akamwambia umeswalia sehemu ambayo panaitwa Turi Saina, mlima wa Sinai ambao uko mpaka leo baina ya nchi ya Misri ukielekea Israel. Kuna sehemu inaitwa Turi Saina, mlima wa Turi Saina upo hapo, na ni sehemu ambayo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akienda kule kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mheshimiwa Qadhi anaweza kututhibitishia hili, naamini huenda ni miongoni mwa watu ambao walibahatika kufika kule. Ulibahatika Mheshimiwa Qadhi? Mheshimiwa Qadhi anathibitisha, anasema yeye kafika katika mlima wa Turi Saina, pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika. Tunasema mpaka wa mpakani kama yani kati ya nchi ya Misri na Israel, lakini tuseme ni kati ya nchi ya Misri na Palestina, kwa sababu wakati huo hakukuwa na nchi inayojulikana kwa jina la Israel, haikuwepo. Nchi ya Israel imesimikwa jina rasmi na kutambulika kama taifa miongoni mwa mataifa yaliyopo duniani leo mwaka 1800 na ndivyo 1947 ndiyo ilitambulika rasmi kama nchi. Ama zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikijulikana kwa jina la Filistini, Palestina, ambayo ndiyo iliyopakana na nchi ya Misri. Mpaka hivi leo sehemu hiyo ipo, na kwa yeyote ambaye Allah atakuwa amemjalia kipato na uwezo aende kule, aende akajionee maajabu ambayo tangu zama hizo mpaka leo yapo. Mlima huo upo mpaka leo. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akiongea na Mola wake sehemu ile. Mtume alifikishwa pale, na hizi ndio miongoni mwa sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akazizungumzia kule aliposema kwamba linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe sehemu au baadhi ya dalili zetu. Naam, miongoni mwa alama za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala na miongoni mwa alama za kudhihirisha ukubwa na utukufu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia umeswalia sehemu ya Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa. Sehemu hii ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa. Thumma balagha arda, kisha akafika katika sehemu ambayo katika ardhi ambayo katika ardhi fulani, fabadat lahu qusuru Sham, yakaanza kumdhihirikia na kuonekanwa majumba ya mji wa Sham. Sham kipindi hicho, Mheshimiwa Kadhi ana dharura, anatuomba ruksa ya kuondoka. Wakati huo Sham ikijulikana, ikiwemo hiyo Palestina yenyewe, Filistini, lakini Lebanon ya leo na Syria pamoja na Jordan. Nchi hizi nne wakati huo zote hizi zilikuwa zikitambulika kwa jina moja la Sham. Kwa hivyo majumba yaliyokuwepo katika maeneo hayo yakaanza kudhihirika na kuonekana. Jibril akamwambia kama kawaida, teremka hapa uswali. Mtume akafanya hivyo, kisha akampanda Buraq kama kawaida. Buraq akaondoka naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril akamuuliza Mtume, unajua uliposwalia? Akamwambia hapana. Akamwambia umeswalia sehemu inayoitwa Baitu Lahmi, maarufu sehemu hii Baitu Lahami, inajulikana sehemu hii mpaka leo ipo. Haithu wulida Isa ibn Maryam, sehemu hii ya Baitu Lahmi ndio sehemu ambayo alizaliwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, au kwa jina lingine Yesu, kama ambavyo imezoeleka kwa wenzetu wengine wanamuita Yesu. Sehemu hii ndiyo Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam alizawa au alizaliwa na mama yake Maryam bintu Imran, alizaliwa pale Nabii Isa. Wa bainama huwa yasiru ala alburaq, alipokuwa akitembea akiwa juu ya buraq, ghafla akamuona shetani, shetani wa kijini. Shetani, mashetani wako wa aina mbili, shetani binadamu na shetani jini. Na Mwenyezi Mungu anathibitisha hili ndani ya Qur'an, alladhi yuwassisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas, kwamba shaitani ni kiumbe ambaye binadamu ambaye amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, au jini ambaye amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa majini na wanadamu wote hawa wameumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikitokea mmojawapo kakengeuka akaacha utaratibu wa Mungu, huyo moja kwa moja anakuwa ni shaitani. Na neno hili shaitani linatokana na kitendo shatana, kwa maana ameasi. Ndiyo maana shaitani akaitwa shaitani kwa tendo lile la kuasi. Ama jini anapokuwa katika utaratibu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huu si shaitani, anakuwa ni mu'min kama waumini wengine. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani, suratul Jinni. Majini walisikiliza Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwamini, na majini nao vile vile wanafuata Uislamu na wanatekeleza ibada kama wanadamu, na majini ni wengi kuliko wanadamu. Wao kwa idadi wanazidiwa na malaika, na wao hawana mtume wa kijini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume aliyowaleta wanadamu ndio hao hao wanaowaongoza majini. Na ndio maana hata Nabiullahi Sulaiman alayhi salatu wassalam katika utawala wake, miongoni mwa vitu ambavyo aliruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimsahilishia, yani alimdhalilishia majini, akawa ana uwezo wa kuwatuma na kuwatumia kwenda huku na kule. Kwa hivyo wao majini mitume wao ni wanadamu kama kawaida. Kwa hivyo zama za Muhammad walisikiza Qur'ani kwa mtume wakaamini. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika bi rabbina ahada. Muhammad, sema waambie ya kuwa uhiya ilayya, nimepewa wahi mimi, annahu istama'a nafarun min aljinni, kwamba kundi la majini walisikiliza Qur'ani. Faqalu, baada ya kusikiliza Qur'ani wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, kwa kweli tumesikiliza kisomo cha ajabu sana ambacho ni Qur'ani. Yahdi ila rushdi, kisomo hicho na Qur'ani hiyo inawaongoza viumbe wanadamu na majini kwenye uongofu. Faamanna bihi, na sisi moja kwa moja tukaiamini Qur'ani. Walan nushrika birabbina ahada, kuanzia leo hatutomshirikisha tena Mola wetu mlezi na chochote. Kwa hivyo majini waliiamini Qur'ani wakawa Waislamu. Mbele ukisoma aya za mbele huko wanasema wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun, na sisi miongoni mwetu wapo Waislamu. Wale wasiokuwa Waislamu ndio wanaitwa mashaitani. Sawa eh? Kwa hivyo Mtume akamuona shetani mmoja, jini aliyeasi, yatlubuhu bishu'latin min nar, anamtafuta Mtume akiwa kashika kipande cha kuni chenye moto. Kullama altafata raah, kila alipokuwa akigeuka Mtume anamuona yule jini bado anakimbia, anakuja mbio, anamtafuta Mtume. Jibril akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluhunna, je, nisikufundishe maneno uyaseme? Mtume akamwambia, bala ya Jibril, kwa nini usinifundishe bwana, nifundishe.
Akamwambia, utakapoyasema maneno hayo, idha qultahunna tafiat shu'latuhu, ule moto unaowaka kwenye ile kuni, ule ukuni wake utazimika. Wa kharra lifihi, na atadondoka ye mwenyewe, yani ya yule shetani mwenyewe atadondoka chini moja kwa moja, atakuwa ameshamalizika. Mtume akamwambia, bala, nifundishe. Jibril akamwambia, qul, sema hivi, a'udhu biwajhi llahi alkarim, najilinda kwa radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikalimati llahi tammat, najilinda kwa maneno yake Mwenyezi Mungu yaliyotimia, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, maneno ambayo hakuna anayeweza kuyavuka, awe mwema awe mwovu. Min sharri ma yanzilu minas samaa, najilinda kwa maneno hayo kutokana na shari ya yale yanayoteremka na kushuka kutoka juu. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, najilinda kwa maneno hayo kutokana na shari za yale yanayopanda kuelekea juu. Wa min sharri ma dharaa min al-ardi, najilinda kwa maneno hayo kutokana na shari ya yale yanayochimbuka kutoka ardhini. Wa min sharri ma yakhruju minha, na najilinda na shari ya yale yanayochimbuka kutoka min sharri ma dharaa fil ardh, kutokana na shari yale yanayokuja ardhini na yale yanayochimbuka kutoka ardhini. Wa min fitani llaili, najilinda kutokana na fitna na mitihani ya usiku, wanahari, na mchana. Wa min tawariqi llail, najilinda kwa Mwenyezi Mungu na maneno yake hayo kutokana na yale matukio yanayojiri usiku na yale yanayojiri mchana. Illa tariqan yatruqu bikhair, isipokuwa tukio ambalo linatokea kwa kheri. Ya arhama arrahimin, ya Rahman, ewe mwenye huruma zaidi. Fankabba lifihi, ile kuni iliyokuwa inawaka moto aliyokuwa akaishika yule shaitan ikadondoka. Watafiat shu'latuhu, na moto ule ukazimika ghafla, na yeye mwenyewe akadondoka. Fasabu, wakaenda mpaka wakafika kwa watu ambao wanalima siku moja halafu wanavuna siku hiyo hiyo. Ajabu! Lakini cha ajabu, kila wanapovuna mavuno yao, basi yale mazao pale pale yanageuka ghafla, yanarudi tena, yanamea kwa mara nyingine, yanakuwa yamezaa tena, utafikiri hayajavunwa. Mtume akamuuliza Jibril, hiki ni kitu gani? Mbona sielewelei, naona mauzauza. Mtume akamwambia, huu ni mfano wa watu ambao watakuja kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao, wataongezewa malipo na mema yao bisab'i mi'ati dhifin, kwa nyongeza ya 700. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote watakachokuwa wanakitoa kwa ajili ya dini ya Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa badala ya kile walichokuwa wamekitoa. Yani huu ndio mfano wa watu ambao wanatoa kwa ajili ya kuiendeleza mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, iman kwa kujenga misikiti au kwa kudhamini na kufadhili madaris au kwa kuhakikisha wanatoa mahitaji kuwapa wale wanaoendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isonge mbele. Mfano wake watakaolipwa ni sawasawa na watu wanaopanda mazao siku hiyo hiyo na yakamea siku hiyo hiyo na wakavuna siku hiyo hiyo, na wakivuna yanarudi vile vile, utafikiri hawajavuna. Lakini wapi we wenyewe wakiambiwa hili wanajiuliza mara tatu tatu, hivi ni kweli? Lakini ndo Mtume anasema, anaambiwa maneno hayo na Jibril alayhi salatu wassalam. Sasa malaika naye ni muongo? Ikiwa watu wana wasiwasi na Mtume, je, Jibril naye ambaye ndo anasimulia taarifa hizi, je, naye ni muongo? Safari ikaendelea, wakafika sehemu wakakuta harufu nzuri. Jibril akamuuliza Mtume, akamuuliza Jibril, hii ni harufu gani? Akamwambia, hii ni harufu ya msusi wa binti wa Firaun na watoto wake. Firaun wa Musa, maana yake mafarao walikuwa wengi. Firaun ni cheo, ni jina la cheo cha kiongozi aliyekuwa akiitawala Misri. Kila aliyekuwa akiitawala Misri alikuwa akiitwa Firauna. Sawa? Kwa hivyo hata yule aliyekuwa akipambana na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, naye akiitwa Firaun, lakini jina hili la cheo. Lakini mafarauna hawa wote kila mmoja alikuwa na jina lake. Sasa huyu Firauna wa Musa huyu alikuwa na binti yake ambaye yeye alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na watoto wake walikuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Hapana, tunarekebisha kidogo. Huyu Firauna alikuwa na binti yake. Huyu binti Firauna wa Musa alikuwa na binti yake. Huyu binti wa Firauna alikuwa na msusi wake maalum, kaajiriwa na baba wa binti wa Firaun, yani kaajiriwa na Firaun maalum kwa ajili ya kumsuka huyu binti. Yule msusi wa binti wa Firaun alikuwa na watoto wake. Yeye yule msusi na watoto wake wote walikuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ilhali sote tutambua kuwa Firaun alijiita Mungu. Kuna ushirikina mkubwa zaidi ya huu. Yani yeye alijiita kuwa ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkuu, mimi Farao ndiyo Mungu wenu mkuu. Lakini yule msusi wa binti wa Firaun, yeye imani yake ilikuwa haiamini kwamba Firaun ni Mungu kama anavyojiita na kama wanavyoamini watu wake, wafuasi wake huyo Firaun. Basi walipofika pale wakasikia harufu. Mtume akamuuliza mwalimu wake Jibril, hii ni harufu gani? Akamwambia hii ni harufu ya msusi wa binti wa Firaun. Alipokuwa akimsuka huyo binti wa Firaun, ile chanuo ilidondoka. Ilipodondoka akasema bismillah, taisa Firaun, kwa jina la Allah Firaun ameangamia. Yule binti akamwambia, akamuuliza yule msusi wake, awalaki rabbun ghaira abi, hivi wewe una mola mwingine, una Mungu mwingine tofauti na baba yangu? Akamwambia naam. Akamwambia afa ukhbiru bidhalika abi, uko tayari nini nikamweleze baba yangu? Manake yeye ndo Mungu mkuu, wewe leo unasema kwamba kuna Mungu mwingine tofauti na huyo. Akamwambia naam. Fa akhbarathu, akaenda akamueleza. Fadaaha, Firauni akamuita yule binti, msusi wa binti yake, akamuuliza awalaki rabbun ghairi, hivi wewe una mola mwingine tofauti na mimi? Akamwambia naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tulia kidogo, ganda kidogo hapa, sekunde kadhaa utafakari vizuri. Mtu yupo kwenye ikulu ya mfalme, kaajiriwa kama msusi, na yeye anaishi kwa ujira ule. Watoto wake wanakula, wanavaa, wanasoma, wanajitibu kwa ujira ule, na watu wote katika nchi ile wanaamini kwamba Firauna ndiye Mungu. Yeye peke yake haamini hilo, na watoto wake hawaamini hilo. Ndani ya ikulu akiwa anamsuka binti wa bosi wake, anatamka haya, halafu anaitwa na mfalme mwenyewe, anamwambia bayana wazi wazi kabisa kwamba Mola wangu mimi na wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe leo tungeweza? Ukipigwa kofi tu likaingia kisawasawa, umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo unaanza kubadilisha mistari. Ukipewa shilingi mbili tatu tu Ili ubadilishe tafsiri ya Qur'ani, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waheshimiwa fulani, hapo hapo unaanza kubadilisha aya na zitafsiri ndivyo sivyo. Lakini huyu anamwambia mfalme aliyejiita Mungu, mimi Mola wangu na Mola wako wewe, sote Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichojiri baada ya hapo? Huyu binti alikuwa na watoto wawili, alikuwa na mume pia. Fa arsala ilaihim farawada almar'a wa zawjaha an yarji'a an dinihima. Mfalme yule Firaun akaona isiwe tabu, ngoja kwanza nitumie busara niwabembeleze, huenda wakarejea kutoka kwenye imani yao ya Mungu mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, huenda wakarejea huko wakarudi kwenye dini ya kunikubali mimi kama Mungu. Lakini wakakataa, yeye pamoja na mumewe. Faqala inni qatilukuma, kaambia sasa ikiwa hali ni hiyo, na kuhakikisheni kwamba mimi nitawaua. Nini walichojibu? Wakasema hivi, ihsanan minka ilaina, kama utatuua utakuwa umetufanyia wema sana. Subhanallah, angalia majibu ya ujasiri haya. Halafu maneno haya anayatoa yule mwanamke, wala si mumewe, ijapokuwa wote walikuwa na imani moja ya kuamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye Mungu wa kweli, lakini hapa anayejibu ni yule mwanamke. Na hii tunaonesha kwamba mwanamke akishika dini anaishika kikweli kweli, japokuwa ikitokea amechanganyikiwa anavurugwa kweli kweli pia. Na ndiyo maana watu wa kidunia dunia walipoamua kuiharibu dunia wamemtumia mwanamke, na sisi sote ni mashahidi. Na yule mshairi akasema, al-ummu madrasa, mama ni shule, mama ni chuo, mwanamke ni chuo. In a'adattaha, ikiwa utamwandaa vizuri, a'adatta sha'ban tayyiba al-a'raq, utakuwa umeandaa jamii kubwa yenye maadili mazuri. Ukitaka kuandaa maadili mazuri katika jamii, muandae mwanamke vizuri katika maadili. Ukifanikiwa kwenye hilo, basi ushaitengeneza jamii. Ukitaka kuiharibu jamii, basi mharibu mwanamke kimaadili. Na sote tunashuhudia hili, wanawake walipovurugwa, basi jamii ishakuwa na matatizo makubwa. Naam, akaambia ukituua basi utakuwa umetufanyia ihsan. Ihsani tena, naam, utakuwa umetufanyia wema sana. Anasema in qataltana, ikiwa utaamua kutuua, antaj'alana fi baitin wahidin, tuweke katika nyumba moja, sawa. Fatadfanuna, kisha utuzike ndani ya nyumba hiyo moja, jamia, sote. Akamwambia dhaka laki bima laki, hayo ni ya kwako mwenyewe, utajua mwenyewe. Anasema fa umira bibaqarati min nuhasin fa ahmiyat, ikatolewa amri haraka sana liletwe sufuria kubwa la shaba, likaletwa sufuria hilo, halafu ikatolewa amri sufuria lile lilikuwa na mafuta ambayo yamechemshwa kisawasawa, yakaiva hasa, yakawa yanachemka hasa. Wakaamrishwa wale waweze waingizwe mule, wakaamrishwa waingie ndani ya sufuria lile ili wauawe kiujumla, yeye pamoja na watoto wake. Faalqau faulqu wahidan wahida, wakadumbukizwa mule mmoja baada ya mwingine, Hatta balaghu asghara radi'in fihi, mpaka walipofika kwa kitoto kichanga ambacho bado kinanyonya. Faqala ya ummah, mtoto mchanga yule kabla ya kudumbukizwa mama yake, walipomfikia akamwambia, ewe mama yangu, ewe mama yangu, ki'i wala tataqaasi, ingia, dumbukia humo, wala usisitasite, ingia, usiwe na wasiwasi wowote. Fa innaki ala alhaqi, kwani wewe upo kwenye haki, wala usijali hayo ambayo unaofanyiwa na huyu mfalme ambaye ni dhalim. Faulqiyat, mwanamke yule akaingizwa yeye pamoja na watoto wake. Kisha aliyetoa taarifa hii anasema waliozungumza wakiwa katika hali ya uchanga ni watu wanne, ni watu wanne tu. Hizi taarifa hizi za kwamba eti kuna kichanga kimepatikana huko sijui Isanga sijui wapi, kinazungumza, kimezungumza kikiwa kidogo, hizi tuziangalie vizuri, Tuziangalie. Lakini mpaka tukio hili linajiri, waliokuwa wamezungumza katika hali ya uchanga ni wanne tu. Wa kwanza kabisa ni huyu aliyemwambia mama yake aliyokuwa akiamrishwa na Firaun na jeshi lake aingie kwenye sufuria lenye maji, mafuta ya moto, lenyewe la shaba, mafuta ya moto. Wa kwanza ni huyo, na mwingine shahidu Yusuf, yule aliyemtolea ushahidi Nabii Yusuf kwamba yeye hakuzini na yule mke wa mfalme. Nabii Yusuf alikumbana na kisa, tukio la kulazimishwa kufanya maasi na mfalme na mke wa mfalme Bi Zulaikha kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Halafu yeye akakataa. Alipokataa akamfanyia hila. Matokeo yake yeye ndo akaja akamwambia mumewe kwamba unaonaje ikiwa mtu anataka kufanya machafu na mkeo, huwa anastahili adhabu gani? Nabiullah Yusuf akaingia kwenye nakama, lakini mwishowe akatokea mtoto mdogo akaja akasema, angalieni, ikiwa kanzu yake imechanika kwa mbele, basi kweli huyu bwana alikuwa anataka kufanya uchafu huo. Alikuwa anapandisha nguo yake, alafu yule mwanamke alikuwa anaishusha, kwa maana alikuwa hataki, matokeo yake ndio ikachanika. Lakini kama imechanika kwa nyuma, basi maana yake huyo mwanamke ni muongo na huyo Yusuf yeye ni mkweli, kwa maana huyu bwana alikuwa anatoka mbio anakimbia, alafu mwanamke anamvuta kwa nyuma ili atekeleze azma yake. Ilipoangaliwa kanzu ikawa imechanika kwa nyuma, ikabainika kwamba mwanamke yule ni muongo na Nabii Yusuf ndiye mkweli. Huyu wa pili wa sahibu Juraij. Sahibu Juraij ni kijana mdogo ambaye alimtolea ushahidi huyu Juraij kwamba hakuzini na mwanamke. Juraij alikuwa ni mcha Mungu katika zama zilizopita huko nyuma, alikuwa ni katika Bani Israil, alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa akifanya ibada mcha Mungu, lakini mcha Mungu siokuwa na elimu. Siku moja akifanya ibada akaitwa na wazazi wake. Wazazi wale walikuwa na shida, na hasa mama alikuwa akamuita na shida. Yule bwana akaona, ngoja kwanza niendelee na ibada yangu, nikimaliza nitaenda kumuitika. Lile kwa mujibu wa sheria ni kosa. Ukifanya ibada ya sunna ukaitwa na mzazi, nenda kamuitikie mzazi wako, halafu katekeleze shida yake, halafu baadaye utakuja kufanya ibada, isipokuwa ibada ya faradhi. Sasa huyu alikuwa halijui, kaitwa akaendelea na ibada zake. Hatimaye alipo mzazi yule akawa kakasirika, na baadaye akamwambia, basi hutakufa wewe mpaka likupata la kukupata. Miongoni mwa aliyompata bwana yule, alipokuwa akifanya ibada alijitenga, akawa mbali ya huko pembeni ya mji kabisa huko. Basi wanasema kwamba ikawa wakawa wakamwona watu wanajifanya mcha Mungu sana huyo, wakamwandaa mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa, sijui tutumie lugha gani sasa hivi, tutumie lugha gani, shuga mami au nini, ndio lugha zinazotumika hizo.
Mwanamke mmoja ambaye alikuwa akifanya sana uchafu wa zinaa, wakampeleka sehemu huko, akaenda akaziniwa, akabeba ujauzito. Alipoulizwa akamtaja Juraij. Ujauzito wa nani? Akasema wa Juraij. Alikusudia kumharibia sifa, na ndivyo yalivyo mpaka hivi leo, watu wakiamua kukutengenezea skendo pamoja na kanzu zako, inaweza ikatengenezwa skendo ikarushwa kwenye mitandao ukawa umechafuka. Haya yalianza tangu zama hizo. Akasema ni Juraij ndo alonipa ujauzito huu. Watu wakaanza, kiko wapi? Hajifanya mcha Mungu, hajifanya kajitenga nje ya mji, hakuna lolote, ndo wale wale tu. Kama ambavyo leo yapo katika jamii, mtu akikutwa kafanya jambo hilo, na hasa akiwa anafanana fanana na dini, basi ishakuwa story hiyo, ni jambo kubwa kweli kweli hilo. Wakifanya wengine ni sawa tu, lakini akifanya huyo anayefanana namna hiyo, ndo habari ya mjini. Yalishaanza tangu kipindi hicho, na pengine si kweli kama alivyosingiziwa huyo Juraij. Basi yule bwana alipokuja kwa sababu ni mcha Mungu tayari yeye ana makarama, akamkuta mtoto mchanga yuko pale, ndio huyo sahibu Juraij. Akamgusa na kidole chake cha shahada, akamwambia, we kijana, hebu sema ukweli, baba yako ni nani? Akasema, baba yangu mimi ni mchunga mbuzi. Kulikuwa na kijana mmoja, bwana mmoja alikuwa anachunga mbuzi huko, kama ambavyo tunafahamu ya kuwa wachunga mbuzi wako vizuri sawa. Wachungaji wanaochunga chunga wanyama wale, sitaki nitaje makabila, lakini kiujumla wanajulikana wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kamkuta yule mama akampa ujauzito, kisha baada ya pale ndo wakasema ni Juraij. Yule mtoto mwenyewe ambaye ni mchanga akasema baba yangu ni yule mchunga mbuzi. Ilipofanywa tafiti wakagundua ni kweli yule mchungaji mchunga mbuzi yule ndiyo aliyempa ujauzito yule mama. Watatu ni huyu, na wanne ni Isa ibn Maryam, ni miongoni mwa hao waliozungumza wakiwa katika hali ya uchanga. Basi baada ya pale wakaenda wakakuta, safari ikaendelea, wakawakuta watu ambao wanaparura na kuchuna na kukwaruza vichwa vyao. Vichwa vile kila vinapopondeka vinarudi kama vilivyokuwa awali. Mtume akamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Akaambiwa hawa ni mfano wa watu ambao tatathaqalu ruusuhum ani salah, vichwa vyao vitakuwa vigumu, vinaona uzito kuswali, kufanya ibada ya swala, wao kwao itakuwa ni shida. Jamaa wanajiponda wenyewe kwenye vichwa, vikichanika vikisagika vinarudi vile vile. Kwa hiyo adhabu ya mtu ambaye anajisikia uzito kuswali, hataki kufanya ibada, siku ya Kiyama, moja ya dalili watakazokuja nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiyo, akionekana ajulikana hawa walikuwa hawaswali hawa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na balaa hilo la kutopenda swala. Basi wakaenda wakakutana na watu ambao mbele yao wameweka kitambaa kidogo, na nyuma yao kuna kitambaa. Wanachungwa hawa na kufuatiliwa kama wanavyochungwa wanyama, ngamia na mbuzi, na wanakula miba ya mti unaoitwa mzaqum. Zaqum ni mti maalumu ambao ni mchungu zaidi ya shubiri. Mti huu wataula siku ya Kiyama watu watakaopelekwa motoni. Mti huo kwanza ni mchungu, halafu una ukakasi, halafu mti huo una miba. Kwa hivyo Mtume aliona picha ya watu ambao wanakula mti huo, mbele yao wako uchi, wameweka kitambaa tu hapa mbele, na huko nyuma sehemu ya siri ya nyuma wameweka kitambaa. Mtume akauliza, hawa ni kina nani? Jibril akamwambia, huo ni mfano wa watu ambao hawatekelezi zaka kwenye mali zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwadhulumu chochote, Hata wadhulumu chochote. Hivyo ulivyowaona, si kwamba wamedhulumiwa, ni malipo yanayotokana na yale waliokuwa wakifanya huko duniani. Kisha baada ya hapo wakaenda wakakutana na watu ambao mbele yao kuna nyama nzuri tu imewiva vizuri inanukia, lakini pembeni pia kuna nyama nyingine inanuka uvundo, imeoza. Cha ajabu watu wale wanakula nyama ile inayonuka uvundo iliyooza, wanaiacha ile nzuri. Mtume akamuuliza Jibril, hawa nao ni kina nani? Akamwambia hawa ni watu katika umma wako, mfano wa watu katika umma wako ambao watu hao watakuwa na wake wazuri wenye kupendeza, wenye kuvutia, lakini watawaacha wake zao, wataenda kulala na mahawara, wataenda kulala na wake wengine. Pengine wake hao ukiwalinganisha na kuwathaminisha na wake zao, hao wanawake ni wabaya, lakini wao watawaacha wake zao, wataenda kulala nao hao mpaka asubuhi. Kwa hivyo adhabu yao na alama zao siku ya Kiyama watakapofufuliwa, watakuwa wanakula nyama inayonuka uvundo iliyooza, ilhali pembeni kuna nyama nzuri iliyotengenezwa vizuri, imeokwa vizuri, imekaangwa vizuri, inanukia. Wataiacha. Watu wakiwaona vile watajua, kumbe hawa ndio waliokuwa wazinifu kule duniani. Yote hayo Mtume alioneshwa, lakini baada ya hapo Mtume pamoja na Jibril na Mikail wakaenda wakafika sehemu wakakuta kuna mti njiani. Mti huo una matawi, kila nguo, kila mtu anayopita akipita pale, basi lazima atachana nguo yake kwenye tawi la ule mti. Mtume akamuuliza mwalimu wake Jibril, hawa nao ni mfano wa watu gani hawa? Akamwambia hawa ni watu katika umma wako, watakuja kukaa njiani wakiwa wanawafanyia watu ujambazi, watawapora mali zao, magari yao, kisha watawaacha wakiwa wako uchi. Baada ya hapo akamsomea aya inayosema wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna watasudduna an sabilillah. Kisha akamuona mtu mmoja anaogelea katika mto wa damu, anapigwa mawe mtu yule akiwa katika mto ule wa damu. Jibril akaulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo naye ni nani? Akamwambia huo ni mfano wa watu ambao watakuwa wanakula riba duniani. Siku ya Kiyama wataogelea katika mto wa damu na watapigwa mawe mfululizo. Wakionwa hivyo watu hao, itakuwa ni alama na dalili kwamba hawa watu walikuwa wakila riba duniani. Na sasa hivi riba tena ndo hivyo, ndo ni sehemu ya maisha ya wanadamu duniani sasa hivi. Kisha wakafika sehemu wakamkuta mtu kakusanya mzigo wa kuni, hawezi kuubeba mzigo huo, lakini cha ajabu anaendelea kuongeza mzigo mwingine. Mtume akamuuliza, huu ni nani? Mtume akamwambia, huu ni mtu katika umma wako. Huyo atakuwa na amana za watu ambazo amana hizo hawezi kuzilipa, lakini cha ajabu atahitaji kuchukua amana nyingine kwa watu tena. Kwa maana mtu ana madeni na hawezi kuyalipa, lakini ataongeza madeni tena kila siku. Sasa hivi katika watu 10 basi 7 au 8 wana madeni. Kisha wakafika sehemu wakawakuta watu wanakatwa ndimi zao kwa mikasi na midomo yao, wanakatwa midomo yao na ndimi zao kwa mikasi ya chuma. Kila inapokatwa inarejea, inarudi vile vile kama ilivyokuwa awali. Na adhabu hii haikomi, yani ni mfululizo kila siku. Mtume akamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Akamwambia hawa ni watu katika umma wako, khutabaul fitna, watakuwa wanahutubu kueneza fitna. Khutabau ummatik yaquluna ma la yafalun, makhatibu katika umma wako watakuja kuyazungumza mambo ambayo wao wenyewe hawayafanyi. Wanakataza zinaa, wao wenyewe wanazini. Wanakataza wizi, wao wenyewe wanaiba.
Wanakataza dhulma, wao wenyewe wanafanya dhulma kila siku. Mengi wanaoyazungumza si wanayoyafanya. Waliyadhu billahi min dhalik. Siku ya Kiyama watakuja kuonekaniwa katika sura ya namna hii. Basi hii ndio itakuwa alama yao kwamba kumbe hawa walikuwa wanatuambia mambo ambayo wao wenyewe hawayafanyi. Kisha wakaenda mbele wakakuta watu ambao wana makucha. Makucha yale ni makucha ya shaba, wanaparura nyuso zao na vifua vyao. Mtume akauliza, hawa ni kina nani? Jibril akamwambia, hawa ni watu ambao watakuwa wanakula nyama za watu, kwa maana watakuwa wanawasengenya watu kila siku. Wayaqauna fi a'radihim, watakuwa wanawavunjia watu heshima. Asione jambo, asisikie jambo limemtokea fulani. Unalo shoga yangu, wa bro, umesikia kilichojiri? Ni hivi ni hivi na vile na vile na vile na vile. Hakuna watu wao ikipita siku hajamsimanga mtu, hajamsengenya mtu na kumteta, hajisikii raha. Yaani mdomo ule anaona kama vile unawasha, ni lazima akatafute namna yoyote ile ateme kile alichokuwa nacho kwenye mdomo wake. Wenyewe wanaita ubuyu. Unajua hizo slogan unazijua? Unaitwa ubuyu, unajua? Shoga yangu nikwambie leo ninao ubuyu. Hatari ubuyu huo. Ukisikia hivyo basi ujue kuna mtu anaenda kutetwa huko. Siku ya Kiyama watakuja wakiwa wanakatwa ndimi zao na midomo yao, na kila zinapokatwa ndimi zile na midomo ile inarudi vile vile. Allah anairudisha vile vile, utafikiri haijakatwa, ili ile adhabu iendelee. Hapo bado hawajahukumiwa kwenda motoni. Hiyo ndiyo adhabu watakayokutana nayo kabla ya kuhukumiwa. Na wakati mwingine wanamsingizia mtu hicho anachokizungumza wala si kweli, lakini ili mradi tu wamchafue. Na kuna watu ambao hao wanaitwa wapambe, wanaitwa chawa. Kama umeita chawa, umeita funza, shauri yako, vyovyote vile itakavyokuwa. Wao kazi yao ni kuchukua zile habari na kuweza kuzitia kwenye uzito wa aina yake na kuzisambaza. Sasa hivi tena ndo kuna mitandao ya kijamii, ndiyo hatari kubwa. Wote hawa ambao wana tabia ya namna hii, adhabu hii inawahusu. Manake sasa hivi kusengenya na kumsema mtu vibaya si lazima utumie mdomo, la, hapana. Hivyo vidole vyako tu, hivyo vidole unavyovitumia kwenye simu, hivyo hivyo moja kwa moja vinakuingiza wewe moja kwa moja kwenye hukumu ya kusengenya. Naam. Kisha baada ya hapo wakaenda sehemu wakamkuta ng'ombe mkubwa kabisa. Ng'ombe yule anatoka kwenye tundu, lakini tundu lile ni dogo sana kuliko yule ng'ombe. Yaani katika hali ya kawaida ng'ombe yule hawezi kutoka pale na kuingia, lakini cha ajabu katoka kwenye tundu lile, halafu baadaye akitaka kuingia tena hawezi. Mtume akauliza, huo ni mfano wa aina gani? Jibril akamwambia, huo ni mfano wa watu katika umma wako, watakuja kutamka na kuzungumza maneno makubwa na mazito, halafu baadaye watakuja kujutia, watatamani kama ingewezekana wayarejeshe iwe kama vile hawajayatamka, lakini hawatoweza. Walipokuwa wakitembea, ghafla akaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliani kwake na mtu mmoja akimwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, undhurni, hebu nitazame, as'aluka, ili nikuulize kitu. Mtume hakumjibu yule mtu na hakumgeukia. Kisha baadaye akamuuliza mwalimu wake Jibril, yule ni nani? Akamwambia, yule ni mfano katika umma wako ambao watakuja kuwa Mayahudi, na lau kama wewe ungemjibu yule, basi ujue watu wako wote wangekuwa na mila za Kiyahudi, wote wangekuwa Mayahudi. Sasa balaa ndo hili tulokuwa nalo leo, watu wote wanafata mila za Kiyahudi. Wakisikia Valentine Day na wao huko huko wanaelekea, wanamiminika huko. Wakisikia sijui leo kuna nini sijui, na wao wanamiminika huko huko. Yaani inaonekana ile ni sehemu ya maisha. Mambo
Birthday leo, birthday watu hawalali.
Kwenye birthday siku hiyo watu hawalali. Ukisikia kuna mwaka mpya mafataki yatapigwa siku hiyo, Waislamu wapo humo humo na wao vile vile, yani wanasherehekea kama wanavyosherehekea Mayahudi. Sasa hivi duniani kila kinachoanzishwa kikasambazwa na kupigiwa chapuo na mitandao ya kijamii, basi watu lazima waelekee huko huko. Ukizungumza inaonekana kama vile wewe unayafanya maisha kuwa magumu. Maisha ni lazima ustarehe bwana. Ni kweli, lakini hakuna starehe zisizokuwa na mipaka. Uislamu umeweka starehe, Uislamu umeweka kupumzika, Uislamu umeweka kufanya kazi, Uislamu umeweka kuoana na kuzaana, Uislamu umeweka kila kitu. Ni mfumo wa maisha ya mwanadamu uliokamilika. Sio kila kinachokuja mbele yetu basi watu wafuate. Mwishowe watu watakuja kuanzisha sherehe za kukaa uchi, watakuja kuandamana kutoka stendi kuu kwenda mpaka Uyole, wataandamana barabarani humo, na itaonekana kwamba ule ni uhuru wao. Wacha bwana waweze kutumia uhuru wao. Watu watakuja kuiga na hili. Na hivi tunavyozungumzia, zipo ibada duniani, watu wakikutana huko kwenye nyumba zao za ibada wanakaa uchi mwanzo mwisho, si wanawake si wanaume. Sasa wewe unafikiri kuna nini tena hapo? Ndio mwanadamu kafikia huko, anaona kawaida tu. Tukiruhusu vitu vya namna hii, itakuja kutokea siku mtu atakuja kuanzisha utaratibu wa kwamba kujipakaza kinyesi ni kitu cha kawaida, na watu nao watakuja kuiga katika hili. Hake ndo mwanadamu alivyo. Dunia ya leo sasa hivi, mwanamke kujibadilisha mwanaume ni sawa, mwanaume kujibadilisha mwanamke ni sawa, eti ana uhuru wa kuweza kubadilisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia nacho, yeye hakitaki, anataka kingine. Hapana, haya yanaanzishwa na Mayahudi huko, alafu yanaletwa kwetu na sisi tunaiga. Hili si sawa. Sasa haya yanajiri wakati Mtume anaambiwa na Jibril, ungemgeukia yule bwana, umma wako wote, yani umma wa Muhammad ni wale ambao wamemkubali Muhammad na hata wale ambao hawajamkubali, wote wale ni ummatu da'wa. Maana umma wa Muhammad uko aina mbili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni wale ambao wamefikiwa na ujumbe wa Mtume, Qur'ani imewafikia, hadithi zimewafikia, kama hivi tuna nukuu hapa kutoka kwa Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasikiliza halafu hawataki, asema huyo Muhammad mwenyewe alikuwa mwenda wazimu tu, kwanza alikuwa mchawi. Wanasema hivyo. Hawa ni ummatu da'wa, kwa maana da'wa imewafikia lakini wameikataa. Halafu kuna ummatul ijaba, ni wale ambao wamepata ujumbe wa Muhammad kisha wakaukubali na wakauamini na wakakubali kwamba huyu kweli amekuja na dini ya haki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote hawa wangekuwa Mayahudi, yani wangefata mila za Kiyahudi, lao mtume angemjibu yule bwana. Sasa hivi hajamjibu, balaa ndo hili. Haya, angemjibu ingekuwaje? Mtu akitaka kuoa lazima iwekwe siku maalum ya kuvishana eti pete ya uchumba. Yaani wewe umvishi mkeo pete mpaka siku maalum, send off, sio? Yaani wewe humpendi mkeo na humpelekei zawadi mpaka siku ya Valentine Day. Uislamu unamfundisha Muislamu ampende mkewe siku zake zote za maisha yake. Nani kakwambia wewe kuna siku maalum? Siku moja hiyo ndo siku ya kuonesha ile alama ya moyo ukiwa umepasuka, kipande kimoja mwanaume, kipande kimoja mwanamke, cha pili mwanamke, ndo eti wamekaribiana, wanakaribiana kugusana, eti ndio hiyo ishara ya upendo. Na siku hiyo umebeba wewe ua la rangi nyekundu kuonesha sasa mimi nampenda mke wangu. Kwanza nani kakwambia wewe mapenzi ni rangi nyekundu? Yaani kupenda ni rangi nyekundu. Nani alokuja na hii fikra? Kwa nini ifike mahala kila kinachoanzishwa wewe unaiga bila ya kufuatilia? Hapa ndipo inafika mahala Muislamu anaonekana kama vile ni tatizo, Lakini hapana, kwa sababu Muislamu ni mtu ambaye ana miongozo sahihi ya maisha yake. Kila anachokifata anaenda kuangalia kwenye mwongozo. Mwongozo unaniambia nini kwenye hili? Safi kabisa, sawa. Kwa hivyo Mtume anaambiwa wangekuwa Mayahudi. Kisha baada ya hapo alipokuwa akitembea, ghafla akaitwa na mtu mmoja kushotoni mwake, akamwambia, nitazame ewe Muhammad ili nikuulize. Mtume hakumjibu wala hakumgeukia. Akamuuliza mwalimu wake Jibril, huyu ni mfano wa mtu wa aina gani? Akamwambia, huyu bwana ni mnasara huyu. Lau kama wewe ungemjibu huyu na kumgeukia, umma wako wote wangekuwa manasara. Ukiwaambia Mungu mmoja wasingekubaliana na hilo, wangesema a, Mungu si mmoja bwana, kuna miungu watatu huko. Yaani zile tabia zote za manasara basi wangekuwa nazo wafuasi wako. Na kuna watu wanazo hizi tabia. Ukimwambia hivi, unaijua wewe historia ya nini wanahitaji Kwaresma si nini?
Ni Pasaka tunaanzia hiyo kwa
Unaijua historia wewe ya Christmas na hivi na hivi,
historia Pasaka.
zote zina historia hizo, Pasaka na hivi na vile. Hakuelewi, anakwambia kwani hii si sikukuu kama sikukuu nyingine tu?
Kwenye Ukristo huo ambao
Umeona kazi?
yaani Christmas hiyo hiyo Boxing Day hazipo kabisa, yaani hazipo.
Wanasema hivyo. Sisi hatusemi kwa nini hatusemi kwamba wasisherehekee hao wenye hizo sikukuu zao. Hapana, kwao wao wanaziamini kuwa ni sikukuu, wanaziamini. Hatupo huko sisi, lakini sisi tunamshangaa huyu Muislamu na yeye anayeona kwamba ile ni sehemu ya zile sikukuu zinazokubalika, ilhali tukifata historia yake ni uongo na uzushi mtupu. Na Uislamu haukubali kufuata vitu vya uzushi uzushi na uongo uongo vya kutungatunga tu ambavyo havina mashiko, na wakati mwingine vinamtoa mtu kwenye misingi ya kiitikadi, itikadi sahihi. Uislamu haukubaliani na hilo. Sasa Mtume anaambiwa ungemgeukia, wangekuwa na mila za Kinasara hawa watu wako. Kisha baada ya hapo wakaenda mbele. Walipokuwa wakitembea, ghafla wakamkuta mwanamke ambaye yuko peku, hana viatu mguuni, hasiratan an dhiraiha, yani mikono yake hii inaonekana iko wazi kuanzia kwenye mabega mpaka huko kwenye viganja, mikono yake iko wazi, lakini ana kila aina ya pambo masikioni, shingoni, ana mapambo ya aina mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu kamuumbia. Anapendeza hasa, kaumbika hasa huyo mwanamke. Mtume akaitwa na yule mwanamke akaambiwa, nigeukie ili nikuulize. Mtume hakumgeukia mwanamke yule. Kisha akamuuliza Jibril, haya, huyu naye ni mfano wa aina gani? Jibril akamwambia Mtume, hiyo ndiyo dunia hiyo. Lau kama ungemjibu mwanamke yule, basi umma wako wangeichagua dunia badala ya akhera, wange ipa kipaumbele dunia kuliko akhera. Huyo mwanamke unavyomuona alivyoumbika na mapambo yote aliyokuwa nayo, ndiyo mfano wa dunia ilivyo hivyo. Waislamu, sisi sote nafikiri ni mashahidi hivyo, namna watu wanavyoipupia dunia. Kuna watu wanawaua wake zao kwa ajili ya kutafuta mali. Kuna watu wanawaua wazazi wao, wanawaweka misukule ndugu zao kwa ajili ya kutafuta mali, na mengineyo mengi yanayofanyika. Watu wanaenda kwa Karumanzila huko sijui na sawa. Lengo nini? Kwenda kufanya shirki ili wapate mali. Mtu anapewa masharti, anaambiwa bwana, ili wewe mali hii iweze kudumu, basi wewe hutakiwi kupendeza, unatakiwa ufuge nywele hizo, usizikate milele.
Inatakiwa utembee peku, usivae viatu, unatakiwa ulale kwenye kitanda cha kamba na mengineyo, masharti magumu magumu ambayo wanapewa. Sasa unajiuliza, sasa hizo mali zenyewe faida yake nini? Sasa kama nini? Watu wanaipenda dunia kupita kiasi. Yuko tayari mtu kuua, kumwaga damu kwa ajili ya kutafuta cheo, abaki, aendelee kubaki madarakani. Sisi tunayaona haya kila siku yanajiri duniani. Sasa hali hii tunayoiona hii, ndio Mtume hakumgeukia yule mwanamke ambaye ndio mfano wa hiyo dunia. Je, angemgeukia ingekuwaje? Ingekuwa balaa kubwa zaidi. Kisha baada ya hapo wakaendelea, ghafla wakakuta bibi kizee, wakamkuta kibabu, anamuita akiwa yuko pembezoni mwa njia, anamwambia Muhammad, naomba unisogelee. Mtume akamwambia Muhammad, endelea, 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 usimgeukie huyo, usithubutu kusimama. Mtume akamuuliza huyu ni nani? Jibril akamjibu akamwambia, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Ibilisi. Alitaka wewe uweze kuelekea kwake, umili kwake. Mtume akaenda ghafla mbele akakutana na bibi kizee akiwa pembezoni mwa njia tena, akimwambia Muhammad, nitazame nikuulize. Mtume hakumgeukia, akamuuliza Jibril, huyu ni nani? Mtume akamwambia huu ndio umri wa dunia. Dunia ile ambayo imefananishwa kule na mwanamke ambaye ana mapambo mazuri mazuri, kaumbika hasa. Hapa tena tumemkuta mwanamke yule yule, lakini akiwa kizee kikongwe kweli kweli. Anaambia huu ndio umri wa dunia uliobaki. Dunia ilipobakia kuelekea kiyama ni sawasawa na umri uliobaki kwa huyo bibi kizee kuondoka duniani. Miaka mingapi hiyo? Kipindi hicho miaka 1400 na katika miaka ya hijiria iliyopita. Kipindi hicho sisi leo bado tunaiona dunia tamu na bado tunahisi kwamba tutakaa muda, tutaishi muda mrefu sana. Mtume akaambiwa huo ndio umri wa dunia. Wakaenda mpaka wakafika Madina, mji wa Baitul Maqdis, wakaingia pale katika mlango wa Yamani. Kisha akashuka Mtume kwenye Buraq, akamfunga pale bibabil masjidi, kwenye mlango wa msikiti, bil halaqa, kuna kitundu fulani pale, akamfunga kamba pale. Na hapa tunafundishwa ya kuwa tahadhari ni muhimu. Yule mnyama Buraq, kwa heshima ya Mtume na utukufu wake, na tayari alishatahadharishwa na Jibril na kupashwa habari kwamba huyu ni kiumbe bora zaidi kuliko wote ambao waliwahi kukupanda wewe. Ilitosha Mtume kumwambia tulia hapo, usimame hapo, tunakwenda huko tukukute hapo hapo. Lakini Mtume alimfunga na kamba ile, akamfunga na kamba pale kwenye Buraq. Tafsiri yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunatakiwa tuchukue tahadhari katika maisha yetu, tuchukue tahadhari na nafsi zetu, tuchukue tahadhari na mali zetu. Ule mpango wa kusema kwamba maradhi hayo kama Mungu kapanga yanipate yatanipata tu, hapana, huo sio Uislamu. Chukua tahadhari, chukua tahadhari, sawa eh? Basi baada ya hapo akamfunga, na sehemu hiyo anasema kwamba ndio mitume wote alayhi salatu wassalam walikuwa wakifunga wanyama wao au buraq wanapofika pale. Katika riwaya ni kwamba Jibril aliliendea lile jiwe akaweka kidole chake pale, kisha likatokea pale tundu, kisha akamfunga yule buraq kwenye tundu lile. Kaingia msikitini katika mlango ambao jua ndio linamili huko na mwezi, kisha akaswali yeye pamoja na Jibril, kila mmoja rakaa mbili. Hawakukaa isipokuwa muda mfupi sana, kiasi kwamba wakakusanyikana pale watu wengi tu. Mtume akawafahamu pale mmoja baada ya mwingine. Katika miujiza iliyojiri hapa ni kwamba Mtume alikutana pale, aliletewa picha za mitume wote, alikusanyiwa mitume wote waliopita kabla yake, waliofariki na wale ambao hawakufa. Manake kuna katika mitume miongoni ambao hawakufa ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam.
Wote akakusanywa pale. Baada ya pale pakaadhiniwa, sala ikakimiwa. Waliposimama safu mbalimbali, wakawa wanasubiri nani atakayewasalisha. Wote wale wanajua kuswali, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuja na dini ya Uislamu, lakini kinidhamu lazima wakaangalie nani atakayetuswalisha. Na hivi ndivyo ilivyo. Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waswalishe. Mtume akawaswalisha rakaa mbili. Kutoka kwa Kaab anasimulia, anasema kwamba Jibril ndiye aliyeadhini, Jibril ndiye aliyetoa amri kwa malaika, wakashuka kutoka juu, kisha Mwenyezi Mungu akawakusanya pale mitume wote, anbiya na mursalin, kisha mtume akawaswalisha. Baada ya hapo wakaondoka. Jibril akamwambia, unajua sehemu, unawajua wote walioswali nyuma yako? Mtume akamwambia hapana, siwajui. Akamwambia ni kila mtume ambaye alipewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamsifia na kumtajia kila mtume na sifa zake. Kisha kila mtume akamsifia Allah subhanahu wa ta'ala, akamsifia Mola wake kwa sifa zilizokuwa nzuri. Mtume akasema kullukum athna ala rabbi. Yani walipokuwa wamekusanyikana pale, mtume ndo akaulizwa na Jibril, uliowaswalisha unawajua? Akasema siwajui. Akatajiwa mtume mmoja baada ya mwingine kwamba huyu alipewa utume muda fulani, huyu alikuwa na utume muda fulani, na akawaongoza watu fulani sehemu fulani. Kisha baada ya pale kila mmoja katika wale mitume akaanza sasa kumsifia Mola wake. Walipomaliza, mtume akasema kila mmoja miongoni mwenu kamsifia Mola wake mlezi. Wa ana muthnin ala rabbi, sasa na mimi nitaanza kumsifia Mola wangu mlezi. Kisha akaanza kusema alhamdulillah, sifa zote njema ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi arsalani, ambaye amenituma mimi na kunipa utume, rahmatan lilalamin, nikiwa ni rehema kwa viumbe wote, wakafatan linnas, ambaye mimi nimeletwa kwa watu wote, bashiran, nikiwa ni mwenye kubashiri mema mazuri, wanadhiran, ni muonyaji wa mambo mabaya, waanzala alayya alqur'ana, akaniteremshia Qur'ani, fihi tibyanun likulli shay, ndani yake kuna ubainifu wa kila kitu. Wajaala ummati khaira umma, akaufanya umma wangu ni umma bora zaidi, ukhrijat linnas, uliotolewa kwa watu. Wajaala ummati wasata, akaufanya umma wangu ni umma wa kati na kati. Wajaala ummati humul awwaluna wal akhirun, akaufanya umma wangu ndio wa mwanzo kuumbwa, ndio wa mwanzo siku ya Kiyama kutolewa, kufufuliwa makaburini, na ndio umma wa mwanzo kuingia peponi kabla ya wafuasi wa mitume wengine wote waliopita. Lakini wahumul akhirun, pia ndio umma wa mwisho, kwa maana kuletwa huku duniani kuumbwa, wao ndio umma wa mwisho. Sasa Mtume Muhammad si ndio mtume wa mwisho bwana? Kwa hivyo kaufanya umma wangu kuwa ndio umma bora na ndio umma wa mwanzo, kwa maana ndio wa mwanzo kufufuliwa na kuingizwa, kufanyiwa hesabu na kuingizwa peponi, kisha watakuja wafuasi wa mitume wengine. Na ndio umma wa mwisho, kwa maana ndio umma wa mwisho, hakuna utume tena baada yangu, hakuna watakaokuja tena wakawa na mtume mwingine. Mtume anayazungumza hayo, washaraha li sadri, akakikunjua kifua changu, wadaa anni wizri, akaniondolea mazito, warafaa li dhikri, akaunyanyua utajo wangu, wajaalani fatihan, akanifanya mimi kuwa ndiye wa mwanzo, wa mwanzo kufufuliwa, wa mwanzo kuingia peponi, khatiman, ndiyo mtume wa mwisho, kwa maana mimi Muhammad ndiye nitakayekuja kuwa mtume, ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume tena baada yangu. Faqala Ibrahim, mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, bihadha faddalakum Muhammadun, kwa haya aliyoyazungumza Muhammad, kakuzidini, amewazidi huyu. Yani Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwepo kwenye kundi lile, katika manabii naye huku Mtume Muhammad wakati anazaliwa na kuja kuwa mtume, yeye hayupo duniani. Kwa pale sasa akawaambia wenzake, kwa hili Muhammad amewazidi. Na kuelewa. Naam.
Wa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamchukua mtume. Wa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-atash, mtume akashikwa na kiu. Ashadda ma akhadhahu, kiu kilimshika zaidi ya kilivyokuwa kikimshika siku zote. Jibril akamletea chombo. Chombo hicho kimoja kina pombe na kingine kina maziwa na kingine kina asali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua chombo kile cha maziwa. Jibril akamwambia, umechagua maumbile halisi yanayoendana na mwanadamu. Mwanadamu maziwa ni muhimu katika maisha yake, kiasi kwamba hata madaktari wanasema mtoto mchanga kuna umuhimu mkubwa wa kupata maziwa ya mama angalau miezi 6. Na akamwambia, lau ungechagua hiki chombo cha pombe, umma wako wote wangekuwa walevi. Sasa hebu tuangalie hizo baa zilipojaa, na pombe ni pato la nchi wanavyolizingatia, si ndio? Mpaka yule mmoja akaamua kuiimba kabisa, eti bia ni tamu. Vitu vya ajabu kabisa. Yaani jamaa hajaona kitu kingine cha kusifia, vitu vyote, kuna asali, kuna vitu vizuri, matunda matunda mazuri mazuri, maepo, mafenesi, maembe, kuna maparachichi, matikiti, mananasi, vitu vingi vitamu vitamu, kuna nyama.
Si wengi peke yake, sasa hivi takriban wengi wasanii wengi katika hizo sanaa zao wanazozifanya.
Wasanii wengi wanasifia pombe. Ona kazi yeye kaona, wao wameona ndio kitu cha kusifia, kitu ambacho mtu akishapata kile akili inawehuka, anawehuka. Ajabu kabisa. Sasa haya yanafanyika katika hali hiyo ambapo Mtume hakuchagua chombo hicho, kaona hiki hapana, balaa ndo hilo. Je, angechagua chombo kile ingekuwa ni balaa kubwa. Basi baada ya hapo Mtume akaenda akaona sehemu moja kushotoni kwake, akakuta akaona hurul ain, akawatolea wale mahurun ain salamu, na wao wakamrejeshea salamu. Mahurun ain watakuwa ni wanawake maalum walioandaliwa kwa ajili ya waja wema peponi. Mtume aliwaona, kisha mtu akawauliza maswali fulani, wakamjibu majibu ambayo yanamfanya mtume aridhie. Kisha akaletewa sasa ngazi pale Mi'raj maalum ambayo imetengenezwa kuanzia uwingu wa saba, wingu wa sita, wingu wa tano, wingu wa nne, wingu wa tatu, wingu wa pili, mpaka mbingu ya kwanza, mpaka kutoka mbingu ya kwanza kuja duniani pale Baitul Maqdis. Yani ile ngazi ilipokuwa imetengenezwa ni kama lifti, mfano wa lifti, lakini yenyewe imetengenezwa, kuna inayomchukua Mtume Muhammad hapa mpaka mbingu ya kwanza, kisha akifika pale automatically anahamia kwenye ngazi ya pili, ya kutoka pale lifti ya pili mpaka mbingu ya pili, nguzo ya kwanza mpaka mbingu ya pili. Akifika pale anakutana na nyingine ya kumchukua kutoka mbingu ya pili mpaka ya tatu, na nyingine kutoka ya tatu mpaka ya nne, nyingine ya nne mpaka ya tano, nyingine ya tano mpaka ya sita, mpaka mbingu ya saba, mpaka Sidratul Muntaha. Aikuta pale Baitul Maqdis imeshaandaliwa tayari. Baada ya hapo nini kilichojiri? Insha Allah kisa chetu kwa leo kitaishia hapa, baada ya kuona angalau yale ambayo yamejiri huko duniani na namna ilivyokuwa. Insha Allah kesho tutakuja kuzungumzia yaliyojiri baada ya alasiri kama kawaida, yaliyojiri kutoka pale kwenda mpaka huko mbingu ya saba mpaka Sidratul Muntaha, aliyoyaona na aliyokutana nayo, na baada ya hapo, baada ya kushuka, nini aliyokutana nayo huku duniani mpaka hivi leo ambavyo tunasoma kisa chake hiki. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kufika salama siku ya kesho. Muda wetu ni ule ule baada ya alasiri. Yeyote ambaye anasikia taarifa hii basi amfikishie mwenzake. Huko ndio kwenye uhondo na huko ndio kuna vitu vya ajabu kabisa ambavyo wewe utashangaa. Hili tu la leo kwa mukhtasari ni kwamba Safari hii ya kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis ni kilomita nyingi mno, ambapo wenyewe walikuwa wakisafiri kwa vyombo vya usafiri vya kipindi hicho, farasi hao na ngamia na hivi na hivi, wanakwenda mwendo wa mwezi mmoja na kurudi wanatumia mwezi mmoja, halafu yeye eti kapelekwa ndani ya usiku mmoja karudi. Ilikuwa ni maajabu kwao, na huo ndio uhalisia. Lakini kwa kuwa tukio hili linasimamiwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo jepesi mno. Hata ingekuwa kufumba na kufumbua, kashaenda kasharudi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo halishindikani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuweze kuyachukua na tuweze kuyafanya kama mazingatio, yatutie imani na nguvu ya kuweza kufata miongozo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka yale yote ambayo ameyakataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika dini yake tukufu, tuweze kuipenda kuliko kitu kingine cha aina yeyote, sisi pamoja na vizazi vyetu na jamii kwa ujumla. Allahumma rabbana arina haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma rabbana ij'al hadha al-amala fi mizani hasanatina yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.